Kiyoya. Nimesimama hapa mimi ni Mwamini Kiyoya. Nimepoteza mtoto wangu Leki tangia mwezi wa 8 tarehe 8. Mtoto wangu Leki na wageni wake watatu.
Aya, ngoja kwanza
Nimepoteza Leki.
tufanye hivi. Tulipokuwa njiani pale, ile kata inaitwaje ile? Kigoma vijijini, Simbo.
Mkongolo. Simbo tulikuwepo.
Aya, mlikopo Simbo. RPC njoo tupe majibu. Ulisema unaomba dakika 10 za kuwasiliana. Tunaomba atujibu majibu ya Simbo yale.
Majibu ya Simbo. Mimi nilikuwa nimefikiwa namba ya kuongea. Tayari wakasema kwamba kuna msiba, kuna msiba.
Namba tena.
Basi kasema tunaenda Mwanga Center.
Nani anakupa namba?
Hakuongea, hata kuongea, gari kaondoka.
Kuongea. Baada ya kuongea mkaondoka.
Sawa, ndio maana tunamuita RPC atupe majibu.
Sasa majibu ndio nimefuata hapa, ndio nataka nikuongeleje.
Haya, RPC hapa utaongea naye.
Nani?
Anaitwa nani huyo mtu wako, mtoto wako?
Anaitwa Leki.
Leki.
Na wageni wake wawili wa kutoka Sumbawanga.
Anakaa wageni wake wawili kutoka Sumbawanga.
Wakaja kumshika saa 10.
Alafu hebu sikizeni kitu kimoja. Nimepewa taarifa hapa Kigoma kuna watu wanapita kwenye nyumba kama njia ya kuagua, si uganga. Wanafanyaje?
Wala hakuwa kamchape.
Shusheni basi mabango kwanza. Wanafanyaje? Kamchange, kamchape. Haya, RPC tuna maswali yetu mawili. Hao wanaopita kwenye nyumba za watu kufanya kamchape wameruhusiwa na nani? Kwa sababu wakiondoka wanaacha uchonganishi, wanaacha vita kubwa, na mwisho wa siku watu wanaumizana. Lakini la pili, wanawaibia watu mali zao kwenye nyumba zao. Hawaibi, wanaiba. Kwa hiyo waendelee kuwepo. Haya, wanaotaka waendelee kuwepo, wanaofanya kamchape. Kamchape, mnachapwa, mnachapika na mnafurahia kichapo. Kigoma oye! Sasa kila jambo linafanywa kwa mujibu wa taratibu na sheria. Hakuna kinachofanywa kwa shangwe nyingi. Ingekuwa ni shangwe na kushangilia ni sawa. Mimi namuuliza RPC aniambie, hao wanaofanya kamchape wana vibali? Wanafanya shughuli halali? Sio wewe. Wa kujibu sio wewe. Tuna RPC mmoja tu hapa. Alafu la pili, tulipokuwa pale kata ya Simbo Kigoma vijijini, tulipata maswali ya wananchi na mama anaunganisha kwenye hao maswali. Unaweza kutupa summary ya majibu yetu mawili, hilo la Kamchape na hilo la kata ya Simbo, pamoja na mama yetu hapa.
Mheshimiwa ni mwenezi, labda nianze kuhusiana na ile swala la Simbo. Ni kwamba kweli taarifa hizo zilifunguliwa polisi, tukafungua jarida la uchunguzi, na wale watu, kuna vijana inasemekana walikamatwa eneo la Juve na wakaja wakatoa taarifa ndugu zao. Bado tunafanya uchunguzi, hatujawafanikiwa kuwapata. Na hata huyu mama kuna sijamsikia vizuri kama ni wale wale ndio hilo. Lakini pia huyu anavyosema kwamba kuja pale kwake kwamba na watu wawili wanatokea sijui Sumbawanga, na lenyewe tunafanya uchunguzi, hatujui nani alimchukua na walienda wapi. Na kwa bahati mbaya sana hata majina anayotaja kuna wengine tena walikuja wanataja majina mengine. Nafikiri hayo ndio majibu yangu. Bado tunaendelea na uchunguzi, na nafikiri tunaomba tuendelee kushirikiana naye. Kama tutakapopata taarifa basi tutapatiwa ufumbuzi. Lakini Mheshimiwa Mwenezi, nikija kwenye hili swala la Kamchape lambalamba, nikaendelea kutoa elimu
Kigoma oye! Kwanza naomba muongeze microphone ya RPC. Alafu la pili, wana Kigoma, naomba mnisikize vizuri. Mwenye bango ashushe. Naomba tuwe kimya kwa dakika 2 tu. La kwanza, ni muhimu sana kujua sheria za nchi yetu. La kwanza, ni muhimu sana kujua sheria za nchi yetu. Leo unaweza ukawa unafurahia jambo, madhara yake akija utakuja tena hapa na bango la kwamba serikali ilikuwa wapi. Kwa mfano mmoja tu, kuna watu wanakopeshana kule, wakati wanakopa na kukopeshana wanafurahi, lakini leo serikali imeingia kwenye mgogoro mkubwa na kuhangaika na watu wanaoitwa kausha damu. Mikopo ya kausha damu imewaacha wakina mama wakiwa na hali mbaya sana, imeharibu hata ndoa, kwa sababu mwisho wa siku baba anakuja kushangaa makochi anakuja kuchukuliwa au nyumba inapigwa mnada kwa sababu ya mkopo unaitwa nini. Ila mwanzoni wakati wanakopa watu ilikuwa ni jambo jema. Hata hili ni muhimu mkamsikiza RPC, ili ukiamua kufanya ufanye huku unajua kwamba sheria ipo na sheria imetupa utaratibu. Mimi tatizo langu huwa ni moja tu, kwenye ukweli huwa sijui kupindisha, na shida yangu kubwa huwa sipendi sifa za upepo. Wanasiasa wengi sana wakiona watu wengi wanawashangilia wanaenda na upepo wa shangwe. Mimi si wa tabia hiyo. Sijaja huku kutafuta umaarufu, nimekuja kusema na nyinyi ili hata kama mkilazimisha kesho mtakumbuka. Kwa tumempa nafasi RPC, tumsikilize, atumie platform hii na mkutano huu kutoa hiyo elimu, ili na wewe ukija kuumia ujue kabisa kwamba niliumia kwa sababu ya kutokusikia kwangu. Aya, RPC karibu.
Ni kwamba kwanza kila raia kwa mujibu wa katiba ya nchi ana lazima ya kutii sheria za nchi, kutii katiba na sheria za nchi. Na kwa hili swala la lambalamba kuna sheria ya wachawi, sheria namba 18 imetungwa mwaka 1928 na imerejelewa mpaka 1998. Inatoa utaratibu wa mambo haya ya ushirikina. Kuna vifungu pale vinaelezwa kumtaja mtu mchawi ni kosa, lakini inatoa masharti. Ukihisi kwamba fulani ni mchawi, ukatoe taarifa polisi au kwa afisa yeyote wa umma. Yule afisa wa umma ataripoti mahala panapohusika. Anaweza kuripoti ofisi ya mkuu wa wilaya au akaripoti polisi, likashughulikiwa vizuri. Halafu ramli chonganishi ni marufuku, zinakataliwa. Sasa hawa kamchape wanapokuja wameingia kwenye ujinga wa wananchi. Wananchi hawa walio baadhi wanaamini mambo ya ushirikina kwamba amerogwa. Juzi juzi bwana mmoja mapigo saba tulikuwa na road day pale, akasema kwamba alilima shamba ekari 2 akavuna debe moja, eti amerogwa. Mtu akifa amerogwa. Sasa haya maisha yamekuwepo miaka mingi, watu wanakufa, watu hao hawataki waugue, hawataki wafe, akifa amerogwa. Sasa sheria lazima ifuatwe. Sheria ya uchawi inasema kumuita mtu mchawi ni kosa, kupiga ramli chonganishi ni kosa. Hawa watu waliokuja hawa ambao ni hawa lambalamba ukamchape, wanakwenda kwenye matatizo ya watu. Wakifika pale, sija anasema ulirogwa, wanakamati zao kule vijijini. Kwanza wanachangisha pesa kwa wananchi 5,000 kila mtu, kitu ambacho nacho ni makosa. Kibali cha kuchangisha pesa lazima kitolewe kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, kibali chochote. Lakini kule wamejiundia vikamati, wanachangisha watu pesa kinyume cha sheria, halafu wanakwenda kwa mtu ambaye anadai kwamba eti ni mchawi. Wakisha muona kwamba ni mchawi, wanampiga faini 300,000, 600,000 mpaka milioni 2, halafu na vipigo juu, kesi zipo.
Sasa yote hayo ni kinyume cha sheria. Ukiwaendea wanasema kwamba wale Kamchape wana kibali cha Mheshimiwa Rais. Mimi nawaambia kama wana kibali cha Mheshimiwa Rais, wawakilishi wa rais hapa wanafahamika. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkurugenzi yupo, mtendaji yupo. Hao ndio wawakilishi wa Mheshimiwa Rais. Sasa mtu anapokuja anasema kwamba ana kibali cha Mheshimiwa Rais. Sisi wenyewe polisi, ukija na vibali vyako kwamba mimi na kibali nimepewa 1 2 3, mimi siwezi kuthibitisha kibali mpaka yule aliyekupa hicho kibali ndiye aje atuambie kwamba kweli mimi ndio nilitoa hiki kibali, na tunakiangalia, je, kibali kiko sawa sawa? Kiko kwa mujibu wa sheria? Kama hakipo kwa mujibu wa sheria, tunamchukulia sheria, ni makosa. Kama kiko kwa mujibu wa sheria ataendelea na utaratibu. Lakini hata kama umepewa kibali, kwa mfano tunawapa vibali kutoka kwa DMO au RMO, vibali vya waganga wa tiba asili na tiba mbadala, lakini tukikukuta unapiga ramli chonganishi tunakukamata, kwa sababu hiyo ni kinyume cha nini? Cha sheria. Ni sawa sawa na mtu akipewa kuuza duka, tukakukuta mle unauza madawa kulevya, lazima tutakukamata. Kwa hiyo hawa watu wanayaamini hao mambo, lakini upotoshaji imesababisha magomvi ndani ya nyumba, ndani ya familia. Lakini sisi tunaendelea kufanya mambo mawili, mwenezi, nikuhakikishie. Kwanza tunatoa elimu kama nilivyopata hii nafasi sasa hivi. Tunatoa elimu, wanatuzomea, lakini sisi hatuwezi kuacha mpaka watakapoelewa. Swala la pili, tunaendelea na kazi yetu ya kukamata. Ninachowaomba, nilishawaambia kazi ya polisi ni kukamata, ndio kazi yangu. Sasa wana tabia ya kwenda wakiona polisi wanaweka magogo, wanaweka nini. Nilishawatahadharisha, nyinyi wekeni magogo, tutapambana mbele ya safari. Kwa hiyo nawaomba wafate sheria na kila mtu atii katiba. Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Haya, Kigoma oye! Ameshamaliza huyu, mnaelewa nataka kusema nini? Haya aliyosema RPC. Sikiliza, sikiliza basi. Haya aliyosema RPC yana sura mbili. Yana sura ya sheria na kwa wananchi yana sura ya imani. Sasa imani ni kusikia. Hizo nguo mlizovaa na mpaka kuja kwenye mkutano huu kuna habari mlizozisikia. Tusikizane tu. Na kwa sababu hiyo kusikia kwetu lazima tuwe makini sana. Mimi nasema kwa sababu sio kwamba na umri mkubwa, lakini kwenye nafasi za uongozi kama alionayo RPC, alionao mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, anapata taarifa nyingi sana. Jambo lolote la heri, hata mkuu wa mkoa RPC angelikimbilia. Na kuna viongozi wanaowatakia mabaya. Nimetaka RPC aseme ili wewe usizibe masikio. Unajipa nafasi ya kuliendea jambo na umakini wa kimashaka mashaka, ili siku moja uje ukumbuke taarifa uliopewa kwenye mkutano wa chama ikuokoe mahala. Sisi tunawapendeni na hatutaki kuwaingilia kwenye imani mlizo nazo, lakini tunawapa taarifa ambazo wakati mwingine wale wanaokuja wanaweza wasiwape, alafu wakupima ni wewe uchukue kipi kipi ufanye nini, wache. Lakini malizie kwa kina mama. Mmemwona mama mwenzetu hapa, nani, mama mzazi mwenzenu hapa, alimwamini mwanaume akakubaliana naye akabeba na mimba, na sasa ana mapacha wana miaka 5 hawawezi hata kusimama wala shingo zao, alafu mwanaume amemkimbia. Ilikuwa ni imani njema, Lakini ona mateso anayoyapata. Nilipokuwa Dar es Salaam pale nilikuwa nahangaika na watoto waliotelekezwa, kwa sababu nilikuwa nawahurumia wakina mama. Na hii mitego mingi, hata hii ya kausha damu imeanza kuingia kwa kina mama. Na sasa hivi hapa Kamchape wanaoshangilia wote ni wakina mama. Kwa hiyo ombi langu ni hilo moja, tujitafakari. Kila jambo linapokuja tusikatae kupokea elimu kama hizi. Alafu unapima, si mtu mzima, unasikiza kiongozi wako, unaangalia na mazingira ulionayo, unaamua unachotaka kuki. Lakini kilio changu na ombi langu, tusiwe na jamii ya kuvunja sheria. Ukikuta umekosea kisheria, wakikuchukulia hatua, usiumie tena. Mama mwenzenu hapa mmemsikia. Yeye amesema alimuita mdada wa kazi, kamtumia na nauli kutoka Morogoro kaja. Taarifa zilizotoka kwa OCD ni kwamba mama ana baa na kwenye baa yake anawauza watoto wa kike, na jalada liko kwa DPP kwa ajili ya kupelekwa mahakamani. Hapo mkweli anabaki kujua nani? Mungu. Na sisi kama chama tunaacha sheria ichukue nini, na kama ana haki atajitetea apate haki yake. Lakini je, ikibainika kweli mama yule hauzi, manake kuna watu waliomtengenezea zile fitna kuharibu biashara yake. Lakini ikibainika kweli anauza, manake hana uchungu wa mtoto wa mwanamke mwenzake, ameamua kuwaingiza kwenye biashara. Mnaweza kuona mambo jinsi yalivyo, eh? Ukiyatazama haraka haraka ni rahisi kushangilia, kuzomea, lakini anahitaji utulivu wa hali ya juu kwa sababu yanahusu maisha ya. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Sasa la mwisho ambalo natamani kulifanya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.